Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na Sarafina Robi, karibu.
Asante sana Halima. Tukianza moja kwa moja ni kwa Lebanon imekosoa vikali mashambulizi ya Israel karibu na maeneo ya kihistoria yanayolindwa na UNESCO katika mikoa yake ya kusini. Katika chapisho la mtandao wa kijamii, Waziri Mkuu Nawaf Salam anasema hakuna kitu kinachoweza kuhalalisha mashambulizi yanayoendelea katika mikoa ya Tiro na Nabatieh na uharibifu wa maeneo ya kihistoria. Israel imeendeleza mashambulizi yake hadi mji mkuu wa Lebanon, Beirut, ikisema inalenga Hezbollah. Kundi hilo linaloungwa mkono na Iran limeitaka serikali ya Lebanon kusitisha mazungumzo na Israel. Mkuu wa shirika la afya duniani amesema Ebola inaweza kukomeshwa alipotua katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa kabla ya kufanya ziara katika maeneo yaliyoathirika. Tedros Ghebreyesus alitoa wito kwa pande zinazopigana mashariki mwa nchi hiyo kulikoathirika sana kutangaza kusitisha mapigano ili kuwaruhusu wahudumu wa afya kuingia. Leo Ijumaa atasafiri hadi mkoa wa kaskazini mashariki wa Ituri ambapo mlipuko huo ulianza. Umoja wa Mataifa umeiongeza Israel na Urusi kwenye orodha ya mataifa yaliyotekeleza uhalifu unaohusiana na unyanyasaji wa kingono katika migogoro. Zaidi na Florian Kaijage.
Katika ripoti inayotolewa kila mwaka ya mwaka 2025, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema amethibitisha matukio mengi ya ghasia kama hizo yaliyotekelezwa na jeshi la Israel, polisi au maafisa wa magereza dhidi ya watu 31 kutoka Gaza na Ukingo wa Magharibi uliotwaliwa kimabavu, wakiwemo watoto. Walijumuisha ubakaji wa magenge na kupigwa risasi sehemu za siri. Israel ambayo inaungana na Hamas kwenye orodha hiyo imejibu kwa hasira kujumuishwa kwake ikikanusha madai hayo. Hapo awali balozi wake katika Umoja wa Mataifa alisema mawasiliano yote na Guterres yatasitishwa. Kuhusu Urusi, ripoti hiyo inasema vikosi vyake vilifanya ukiukwaji mkubwa nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na ubakaji na kutumia umeme kuwadhuru watu. Urusi haijatoa kauli yoyote.
Na mamlaka za Kenya zinachunguza kilichosababisha moto uliowaua wanafunzi 16 katika shule ya bweni katika mji wa Rift Valley wa Gilgil ulio kilomita 120 kaskazini magharibi mwa mji mkuu Nairobi. Zaidi ya watoto wengine 70 walijeruhiwa walipokuwa wakikimbia. Baadhi ya walionusurika wanasema muda uliochukuliwa kuvunja mlango wa bweni lililofungwa uliwapunguzia kasi ya kuondoka katika bweni hilo. Zaidi ya saa 12 baada ya moto huo, wazazi kadhaa walibaki kwenye eneo la tukio wakisubiri majibu ya vipimo vya vinasaba, yani DNA, ili kuthibitisha waliofariki dunia. Mkasa huo katika shule ya wasichana ya Utumishi Academy ni mojawapo ya mioto mibaya zaidi ya shule nchini Kenya, umeibua mjadala nchini kote kuhusu usalama shuleni. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Sarafina Robi. Matangazo haya pia, msikilizaji, yanapatikana kupitia YouTube na Facebook bbcswahili.com, na pia tunapatikana kupitia matangazo ya radio. Nchini Tanzania tunapatikana kupitia Radio 1, Radio Free Africa, Radio Kwizera, CGFM. Nchini Kenya ni Mwanairu FM, Nyota FM na County FM. Uganda, Voice of Muhabura, Radio Lira na Radio Kitara. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunasikika pia kupitia Radio Muungano Beni na Lizadeel Radio. Mimi ni Halima Nyanza, karibu. Maafisa wa afya katika mpaka wa Mpondwe kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda wanasema wataendelea na juhudi za upimaji na ufuatiliaji wa kundi la watu wanaoruhusiwa kuingia nchini Uganda, wakiwemo wafanyakazi wa timu wa kushughulikia ugonjwa wa Ebola pamoja na malori ya kubeba bidhaa nchini Uganda. Uganda imefunga kwa muda mipaka yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Ripoti kamili na mwandishi wa BBC Shuaibu Ibrahim kutoka Mpondwe.
Katika mkutano wa pamoja uliowajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa Shirika la Afya Duniani pamoja na Shirika la Madaktari Wasio na Mipaka, wafanyakazi wa sekta ya afya katika mpaka wa Mpondwe wameeleza kuwa wameongeza maradufu jitihada za kupima na kufuatilia watu wanaoruhusiwa kuingia nchini Uganda kutokea nchini DRC. Kwa sasa Uganda imefunga kwa muda mipaka yake yote kwa wasafiri wengi, ikiruhusu tu safari muhimu kama ilivyoelekezwa na serikali. Hata hivyo, maafisa wa afya walikiri kuwa utekelezaji wa vikwazo hivyo bado ni changamoto, hasa katika jamii ya mpakani yenye shughuli nyingi ambapo wakazi wengi wamezoea kuvuka mara kwa mara. Afisa wa afya wa wilaya ya Kasese, Daktari Amoni Bwambale, amesema mamlaka zinafanyia kazi kwa karibu na vyombo vya usalama pamoja na viongozi wa jamii ili kuboresha ufuatiliaji na kuhakikisha wananchi wanazingatia masharti yaliyowekwa.
It's good enough that we had the
Ni vizuri kwamba katika mkutano huu pia tulikuwa na viongozi na wafanyabiashara, na mjumbe wa rais amewaagiza kuhakikisha wafanyabiashara wanahamasishwa kuhusu masuala haya. Wanapaswa kufahamu kwa nini vikwazo hivi vyote vimewekwa na wanapaswa kuvitii.
comply. They are likely to comply.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, Africa CDC, Jean Kaseya amesema juhudi zinaendelea kutengeneza chanjo ya aina ya Ebola ya Bundibugyo ambayo hadi kufikia sasa haina chanjo iliyoidhinishwa.
Shuaib Ibrahim. Waziri wa elimu nchini Kenya, Julius Ogamba, amethibitisha kuruhusiwa kutoka hospitali kwa wanafunzi 71 waliokumbwa na janga la moto uliozuka alfajiri ya jana Alhamisi katika shule ya sekondari ya wasichana ya utumishi iliyopo Gilgil, takriban kilomita 120 kutoka Nairobi, huku wengine saba wakibaki hospitali kutokana na majeraha mabaya. Ron Clifford Dit amezungumza na Dr. Emmanuel Manyasa, mkurugenzi mtendaji wa asasi isiyo ya kiserikali ya Usawa Agenda inayojihusisha na utafiti na utetezi wa usawa na haki katika sekta ya elimu. Kwanza anaelezea iwapo kanuni za usalama katika mabweni zinafuatwa.
Kanuni zipo na ni njema, lakini hazijafuatwa kwa sababu, kwa mfano, kila bweni linafaa kuwa na milango miwili na mlango mmoja wa dharura, na hiyo milango inafaa iwe futi 5 upana. Lakini ukitembea kwenye shule zetu leo utaona kwamba hata leo kuna mabweni ambayo yanajengwa ambayo bado hayana milango mitatu na hayana ule upana wa milango yake. Kuna kanuni moja katika zile kanuni ambayo inasema hakuna mgeni ambaye ataruhusiwa kwenye bweni, na kwa njia moja ni mzuri, lakini shule nyingi zinatumia kanuni ile kuwazuia hata wazazi wanavyozuru shule kuonyeshwa ni mahali gani watoto wao wanalala. Nafikiri kwamba ni muhimu wazazi waonyeshwe mahali watoto wao wanalala, watathmini kama hao watoto wako salama kwenye hayo mabweni.
Naam. Dr. Manyasa, kila mara tukio kama hili linapotokea nchini Kenya, serikali husema itachukua hatua kali na mara nyingine husema watu watawajibishwa, lakini tunarudi pale pale, na tena mara nyingine kama mwaka huu tumepoteza wasichana 16. Nani anapaswa kubeba lawama?
Unajua, kila tukio lina chanzo chake na vyanzo havifanani. Kwa mfano, lile tukio ambalo umelitaja la Kyanguli, hilo lilijulikana kwamba ilikuwa ni wanafunzi wamewasha moto wakawateketeza wenzao, na kuna wale waliowajibishwa. Nafikiri ni muhimu tuhakikishe kwamba uchunguzi unakuwa wa haraka na wale wanaofaa kuwajibika wanawajibika, kwa sababu kuwajibika haitokani tu na kwamba uliwasha moto. Unaweza ukawa ulizembea katika kutekeleza majukumu. Unaweza ukawa uliwarundika watoto kwenye bweni kando na kanuni zinavyosema, unafaa uwajibishwe.
Na kuna baadhi ambao wamependekeza kwamba shule za bweni ziondolewe kabisa. Kwa tathmini yako mwenyewe, je, hii inaweza kuwa jibu au suluhu la tatizo kama hili?
Haiwezi kwa sababu shule za bweni zina sababu yake. Kuna sehemu za taifa hili letu ambako watoto hawawezi wakasoma shule za kutwa, sababu za kiusalama, kwa sababu ya mwendo kati ya shule na maboma wanakotoka wa watoto. Lakini la muhimu niseme hivi, saizi tatizo letu kuhusu usalama wa watoto ni kubwa zaidi ya shule za bweni. Kwenye media saizi ukiangalia utaona kuna watoto wengi tu wanashikwa wakitoka shuleni wakielekea nyumbani, wengine wasichana wanabakwa kisha wanauawa.
Tunapozungumzia changamoto hizo, serikali ya Kenya inapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba wasichana wako salama na kwamba hatupati visa kama hivi tena?
Serikali ionyeshe kwamba inaweza ikawaadhibu wale wote ambao watapatikana na hatia.
Naam, ni Dr. Emmanuel Manyasa huyo mkurugenzi mtendaji wa asasi ya isiyo ya kiserikali ya Usawa Agenda, kama alivyozungumza na Ron Clifford. Sekta ya filamu nchini Nigeria almaarufu Nollywood imeorodheshwa ya pili kwa ukubwa duniani kwa vigezo vya idadi ya filamu ambazo hutayarishwa kila mwaka. Sekta hiyo pia huchangia mabilioni ya dola za Marekani katika uchumi wa Nigeria. Na sasa watayarishaji wa filamu kutoka mji wa Kano kaskazini mwa Nigeria wameanzisha mpango wa kuuza filamu zenye maudhui ya utamaduni za jamii ya Hausa wakiziita Kannywood. Je, ni upi mustakabali wa filamu hizo kuuza kote duniani? Leila Muhammad na taarifa zaidi.
Unaifahamu Hollywood? Je, Bollywood au hata Nollywood? Sio. Na je, umewahi kusikia kuihusu Kannywood?
Roll 11, episode 10, scene 18, take 1, master shot.
Sasa, Kannywood ndiyo kitengo kipya cha utayarishaji wa filamu nchini Nigeria na kote duniani. Chimbuko la jina hilo ni kaskazini mwa Nigeria katika mji wa Kano. Filamu hizi huandaliwa kwa lugha ya Hausa ambayo inazungumzwa na takriban watu milioni 80 katika eneo zima la kati na magharibi mwa bara Afrika. Kundi hili la vijana ambao ni watayarishaji wa filamu lina azimio moja na moja pekee, kusambaza filamu za Kannywood kote duniani. Na ili kufanikisha ndoto yao ya kuwavutia watazamaji kutoka matabaka mbalimbali duniani, imewabidi kufanya mambo yao kwa njia Tofauti kabisa.
Da gayya.
Tumejumuisha kwa makusudi baadhi ya maswala kadhaa ambayo kwa kawaida utayaona kwenye filamu za kawaida za Hausa. Kilichochangia uamuzi huo ni utafiti tuliofanya ambao umeonyesha kwamba ni sharti kujumuisha maswala fulani ikiwa tunataka kuwavutia watazamaji wa kimataifa.
International audience.
Watayarishaji filamu wanachapisha maudhui yenye misimamo mikali inayofuatiliwa na jamii ya Hausa ambayo ina idadi kubwa ya Waislamu, ila kwa mipaka fulani. Azma kuu ni kufikia kiwango cha Nollywood kabla ya kusambaa kote duniani.
Kannywood is
Kannywood inaazimia kufikia viwango ambavyo sekta ya Nollywood ipo kwa sasa kabla ya kupanua mbawa zake na kusambaa kote. Ninasema hivyo kwa sababu Nollywood inatumia fedha nyingi sana kutayarisha filamu, kununua kamera na mashine nyinginezo. Wana wafadhili wengi na vilevile wawekezaji wengi na hata raia wa kigeni kuja nchini Nigeria kuandaa filamu zao katika mji wa Lagos na Abuja.
Abuja.
Watayarishaji hawa wa filamu wanatumia mitandao ya kidijitali kuonyesha filamu zao. Wote wanatumia maandishi ya Kiingereza na Kiarabu kwenye filamu zao kwa ajili ya kuwapa ufahamu watazamaji wasiozungumza Kihausa.
Mtandao huu utawapa watayarishaji wengi wa filamu za Kihausa nafasi ya kuonyesha kazi zao. Kwa hivyo tungependa kushirikiana na watayarishaji filamu kutoka kaskazini mwa Nigeria na kuonyesha filamu zao. Kutoka hapo tuna nafasi kubwa ya kusambaa kote duniani.
Ake kai a yanzu a duniya.
Wana matumaini kwamba sekta hiyo yenye uwezo wa kuzalisha mabilioni ya dola za Kimarekani itaiweka nchi ya Nigeria katika nafasi bora duniani ambapo watazamaji watafurahia burudani na kupata kujua kwa undani utamaduni wa jamii husika.
Na sasa ni michezo na Florian Kaijage.
Asante sana Halima Nyanza. Tuanzie nchini Morocco ambako timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imefanikiwa kutinga fainali ya mashindano chini ya miaka 17 ayo ya Afrika, na sasa watacheza fainali na Senegal siku ya Jumanne Juni 2. Senegal wamewavua ubingwa wenyeji Morocco kwa penati pia 7-6 kama ilivyo Tanzania walivyoshinda Misri 4-3 katika changamoto ya mikwaju ya penati. Tukibakia katika soka, lakini sasa barani Ulaya, kesho ndio kesho kama wasemavyo wahenga, asiye na mwana aelekejiwe, ambako PSG wanacheza na Arsenal.
Aweke jiwe.
Wote ni mabingwa katika nchi zao. Arsenal wanacheza fainali kwa mara ya kwanza katika miaka 20 na PSG ni mabingwa watetezi. Utasikia zaidi makubwa na kwa ndani katika gumzo hapo baadaye. Katika tennis, fainali za mchezo wa French Open kwa wanaume, mchezaji mmoja mmoja sasa zinaonekana hazina mwenyewe kufuatia kutupwa nje kwa kinara wa ubora duniani Jannik Sinner, raia wa Italia, bila kutarajiwa alipochapwa.